Bwana, hapa tulipo ni gerezani ndani ya eneo la hili jiji la Dar es Salaam, Kariakoo, gerezani, kituo kikubwa cha mwendokasi, ndipo tupo hapa. Lakini leo hatujaja kupanda mwendokasi, tumekuja kuchukua madini yaendao kasi, madini ya wanamichezo, mashabiki wa vilabu mbalimbali vya boli Tanzania, hususan klabu kubwa ya Simba, klabu kubwa ya Yanga, wakiwa wanapeana hoja na mijadala mikubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye vilabu vyao. Kitu kikubwa ni kwamba kwenye eneo la usemaji kwa vilabu vyetu vikubwa viwili vya Simba na Yanga, kipi kina maslahi kwa mpira wa Tanzania? Tunaona klabu ya Yanga wao tayari wamemrudisha Haji Sunday Manara, lakini pia tayari Ally Kamwe ambaye alirusha taulo amerudi kwenye ulingo. Ni namna gani kitengo hichi kinakwenda kuinufaisha klabu ya Yanga? Lakini pia upande wa pili ya Ahmed Ally anaendelea kupogoma na ubaya ubwela. Wazungumzaji wetu wa kwanza ni hawa mabwana wawili, shabiki wa klabu ya National Al ama jezi tu hii.
Kama alivyo ndugu yangu wa Mamelodi na mimi ni Ahali.
Na National Al, si ndio? Sawa, shabiki wa kwanza ndio huyu anakwenda kuzungumza, lakini hoja inajibiwa na shabiki wa pili, alafu tutamtamia kwa kaka mkubwa, na alafu mwisho wa siku tutaangalia namna ambavyo mnaweza kujadiliana na wote. Hii ni Shabalala TV. Bwana, jina lako nani master?
Naitwa Elias.
Jina moja ile jina kuchora mshahara kamili.
Elias Stanislaus Bandari Muhehe, Muhehe peke yake ninaipenda Yanga.
Unakula bobi, si ndio?
Kama hapo wengine Joshua Kawaida.
Unakula walinzi, si ndio? Bwana, huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga. Bwana master, nani jina lako?
Mimi bwana naitwa Feruzi.
Jina kamili?
Najulikana kwa jina Feruzi tu.
Moja tu.
Inatosha tu.
Jina AK mbadala.
Kashasha.
Kashasha. Sawa sawa. Bwana, sasa wewe bwana ambaye klabu yako ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, bingwa mara 30 nitamfikia, alafu wewe ndio unafungua huu mjadala. Tumeona klabu yenu ya Yanga tayari amerejea King Haji Sunday Manara, lakini tayari yupo Ally Kamwe pale kwenye kitengo cha habari. Kuna swali linasumbua kwamba hawa mafahari wawili wataweza kustahimili kukaa kwenye zizi moja, lakini wapo wanauliza Haji Manara ni nani, lakini Ally Kamwe sasa hivi ni nani? Kwa mawanda mapana tunaomba utupe elimu kubwa sana, kwa sababu ni shabiki na mwanachama klabu ya karibu sana.
Hilo swali jepesi sana kulijibu. Kwanza nafurahi umemuita jamani King. Wewe mwenyewe na imani una appreciate.
Yeye amesema mwenyewe, mimi nimeona yeye kwenye picha zake zote.
Kaka, yule ni King, sio kwanza King, yule triple King. Yaani yule sijui hata nimuelezeaje. Kaka, ukiwa na elimu ndogo ndio unaweza usijue yule ni nani Yanga.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu siku ya kwanza anatambulishwa Haji Manara, hakutambulishwa kama afisa habari. Ukirudi nyuma alikuwepo Bumbuli na Nugaz. Bumbuli alikuwa afisa habari na Nugaz alikuwa msemaji. Vile ni vyeo viwili tofauti. Ally Kamwe ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Haji Manara ni msemaji wa Yanga. Ndio vyeo vyao vilivyo. Mimi kama sisi hapa tukisema neno letu ndiko linapita kwa afisa habari, afisa habari linapita kwa msemaji, msemaji anapeleka kwa afisa habari, afisa habari anapeleka kwa CEO, CEO ndio mlolongo wa timu kubwa unavyoenda. Sio tu mtu anatoka kwa rais anakuja kwa afisa habari, limeshafika kwa mashabiki. Nilikuwa natoa mfano hapa, mlikuwa bado hamjafika. Kaka, kuna vitu vinafanywa kwenye ni umaskini tu. Huwa kwenye kuna level. Wewe ofisini kwako unakofanya kazi kuna ofisi. Kabla ya kufika ofisini unamkuta mfagiaji, mfagiaji pale unamkuta secretary, secretary ndio mambo yanafika kwa boss. Lakini kutokana na umaskini wetu, secretary anaacha kazi pale anaenda kufagia. Si unanielewa ninachomaanisha? Hivi vitu kwenye kila club lazima viwepo, kwamba kunakuwa kuna msemaji, kuna afisa habari, yani mambo yanaenda hivyo. Kitu kinatoka kwa rais, rais anampa CEO, CEO anampa afisa habari, afisa habari ndio anampeleka kwa msemaji, msemaji akaseme. Lakini kutokana na umaskini wetu, hivyo vitu Simba wameshindwa kuvifanya na klabu nyingine kwa sababu ya udogo na uchumi. Huwezi kuniambia kitu kinatoka kwa rais kinaenda kwa afisa habari, kwa afisa habari ndio kinafika. Hamna. Hayo ni mambo ya kazi, kupeana riziki she. Kila kitu kikae kwenye taasisi, ile ni taasisi. Inakuwa kitu kinatoka kwa rais, rais anampa CEO Andre Ntine, Andre Ntine anampeleka afisa habari Ally Kamwe, Ally Kamwe anapeleka kwa msemaji Haji Manara kaka. Ila kutokana na umaskini ndio maana vitu vinapita kwa watu wawili, vitu vinafika kwetu vinakuwa na mkanganyiko. Hawa leo hawajui Kibu yuko wapi, hawajui akamwambie nani. Ila ukiwa Vitu vikiwa vinapita kwenye taasisi, unakuwa unafanya kazi, kitengo hichi kinatoka kitengo hichi kinatoka, lakini ukiwa umaskini secretary unamkuta anafagia. Kuna ofisi zingine unafika kwa sababu ofisi inajitafuta, unamkuta secretary anafagia she, lakini ukitaka kuwa na mfagiaji, kuna secretary unafika kwa bosi. Ila kutokana na umaskini watu wanashindwa kuajiri watu. Yule Makonde anakonda tu. Yule Makonde sio kama anajiita jeshi la mtu mmoja, anasema tu kwa sababu kuitetea namba ya klabu, anaipenda klabu na ni mfanyakazi, lakini yule anachoka. Inatakiwa ana wasaidizi, ila klabu kwa sababu ya umaskini imeshindwa kumletea watu wa kumsaidia. Yule ni afisa habari, she afisa habari na msemaji ni watu wawili tofauti. Kitu kinatoka kwa rais, rais anampa CEO, CEO anampa afisa habari. Afisa habari anakaa na watu wa digital, wanaandika vitu vya kwenda kumpa msemaji. Msemaji anaongea cha ziada alichopewa Haji Manara na Mwenyezi Mungu, na ndio kilichokufanya sisi tumsajili. Sisi tumemsajili. Sisi hatutaki Haji Manara aje kuwa shabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga tunatosha sisi na Kikwete na watu wengine. Sisi wote tumemsajili awe mfanyakazi wa Yanga she.
Yule sio shabiki wa Yanga.
Sisi hatuna shida na ushabiki wake.
Haji Manara ni Simba.
Sitaki kusema kama ni Simba au ni Yanga. Sisi tunataka ufanyaji wake wa kazi na ndio kilichofanya tukampa mkataba. Angekuwa hivyo ni angefanya kazi bure she. Yule sisi tumemsajili awe mfanyakazi wa Yanga. Sisi hatuna shida na ushabiki wake. Kile kinachowakera hawa mpaka hawamtaki wanaanza kuuliza ni nani, ndio tunachokitaka she. Yaani yale maneno yake ya kukera yale, sisi ndo amefanya mpaka tumempa mkataba. Kwa kuna vingine anaongezea kutokana na alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna vingine anapewa na klabu, nenda kaongea hichi na hichi. Na hivyo sio anapewa na rais direct, anapewa na afisa habari ambao ndo bosi wake.
Tafasiri nyepesi kwamba
Ally Kamwe ndo bosi wa Haji Manara she. Yule ndo afisa habari.
Kwenye press tena tulikuwepo pale, Haji Manara anasema hawezi kuwa mfanyakazi, hawezi kuwa chini ya Ally Kamwe, wala sio maneno ya kuzungumza, na clip zipo na tulikuwepo.
Alikuwa anaongea akiwa peke yake, mbele ya bosi wake aliongea. Press aliyoongea peke yake.
Sijamaliza kwamba Haji Manara anasema hawezi kufanya kazi chini ya Ally Kamwe, lakini wewe unanithibitishia hapa, unanithibitishia kwamba Ally Kamwe ndio bosi wa Haji Sunday Manara.
Kwenye hiyo press hiyo haihitaji hata hiyo, sio opinion, hiyo ni fact. Yule ni afisa habari, wewe ni msemaji. Yule yuko chini ya Ally Kamwe. Hiyo kwenye press aliongea press akiwa peke yake mbele ya bosi wake Jangwani pale, alirudia kuongea hicho. Anajua huyu ni bosi she. Kwani mimi sinaweza nikakaa hapa, mimi nafanya kazi kwa Wahindi she. Naweza nikakaa hapa hata nikamtusi, lakini siwezi nikakaa naye nikiwa naye respect alivyokuwa na Haji Manara kwenye press na Ally Kamwe uliona aliongea. Yule ni bosi wake she, utapita pita kona, lakini kwa hiyo tunarudi kwenye msimamo. Yule ni afisa habari, yule ni msemaji. Vitu viwili tofauti kaka. Vitu viwili tofauti.
Ruhusu ni hapa.
Sawa kaka.